Tumaini langu kwamba hujambo mpenzi mtazamaji wa One Mic Channel na wewe ambaye unatufuatilia wakati huu bwana, karibu sana katika channel zetu za One Mic Channel. Kama huja subscribe basi uweze kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification. Leo nimekuletea moja kati ya video nzuri kabisa kutoka ndani ya chuo cha walimu Morogoro. Kama unaweza kuona ni majaribio au actual practical ya guidance and counseling. Yani bwana, ukifika ndani ya chuo cha walimu Morogoro basi kila kitu utafanya kwa vitendo hadi somo la psychology. Hawa ni wanachuo walimu tarajali ambao wanakuwa wanafanya mazoezi huko wanakoenda, wanaenda kuwa washauri wazuri ndani ya shule, lakini pia na nje ya shule.
Kuhusiana na sauti yangu. Sauti yangu siku hizi nimekuwa nikiongea marafiki zangu ama ndugu zangu ambao nakuwa najumuika nao pamoja, nikiongea wananicheka. Mpaka muda mwingine nakuwa nastuka kwamba kwa nini wenzangu wananicheka, na mpaka muda mwingine najishtukia kwamba na mimi nikiongea sauti imekuwa nzito, yani imekuwa ya besi kubwa sana, na nikiangalia kwamba changamoto au tatizo ni nini sielewi.
Umesema sauti ni nzito sana.
Sauti nzito.
Tatizo lingine?
Tatizo jingine kuna nikiangalia sehemu za siri nywele ambazo zimejitokeza katika sehemu za siri na katika sehemu ya makwapa yangu, nywele hizo zimejitokeza, ila nikiangalia kipindi cha nyuma hazikuwepo.
Una umri wa miaka mingapi?
Mpaka sasa nina umri wa miaka 17.
Miaka 17. Umesema una changamoto tatu, nyingine?
Tatu ni changamoto ambayo siku hizi nikilala usiku kuna mdada namuota.
Anaitwa nani?
Mdada huyo anaitwa Masangu.
Una ukaribu wote na Masangu?
Mdada huyo na ukaribu naye huwaga ananisaidia katika masuala ya masomo, akiwa na shida namsaidia, na yeye nikiwa na shida ananisaidia.
Umesema ni rafiki yako?
Kiufupi ni rafiki yangu, ila kuna muda mwingine namuwaza.
Lakini hamna chochote kinachoendelea kati yenu.
Hamna kingine ambacho kinaendelea.
Ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu.
Ushawahi kumwambia baba tatizo lako?
Tatizo langu nimeshawahi kumwambia baba, hata na mama pia nimeshawahi kumwambia.
Walisemaje?
Katika kuambia sasa, wazazi wangu waliniambia kwamba mwanangu, waliniambia kwamba usiwe na hofu sana, hizo ni changamoto, yaani sio tatizo, bali ni hatua mojawapo za ukuaji. Ila na mimi siamini kwamba hizo ni hatua za ukuaji, maana kama ni hatua za ukuaji, maana hata kuongea wewe mwanzoni sikuwepo nazo, kwa nini nisingezaliwa navyo moja kwa moja?
Mwanzoni haukuwepo nazo, kinachotokea. Sawa. Labda walimu, ulijaribu kuwaelezea walimu matatizo yako?
Walimu bado sijawasiliana nao kuhusu hizo changamoto zangu.
Sawa, sasa Fred, nimekusikiliza mwanzo hadi mwisho. Sawa. Kuhusu hayo matatizo ulionielezea, kama baba na mama walivyokuambia ni vitu vya kawaida, ni kweli kabisa. Najua ina
Nikachukua uamuzi wa kuua mtu, lakini bahati nzuri au mbaya, nilipowakimbiza sikuweza kukamata hata mmoja. Kwa hiyo nikakaa nikawaza sana, nikaona sina maisha bora nijiue.
Mheshimiwa, umesema ya kwamba ulikuwa na mahusiano na binti.
Ndio.
Sawa, na huyo binti maana yake mlibahatika